Niwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, washiriki na wageni waalikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kanisa hili, huu ni wivu mtakatifu. Halo, ningelichukua kama lilivyo na hizi kwaya na hawa washiriki nilipeleke kule kwangu. Ningeweza kusema kuhusu kwaya na ningeweza kusema kuhusu washiriki, lakini lililonileta hapa mbele ni kuleta hiki ambacho Bwana ametamani tukipate asubuhi ya leo, na hayo mengine tutapata nafasi ya kuzungumza pamoja. Lakini ninapoendelea kuzungumza, tambua ya kwamba moyo wangu umefarijika sana kuwepo hapa. Kwa kusema hayo, nimalize na tuingie kwenye somo la asubuhi hii ya leo. Mwaka 1040, sikiliza, James Scott aliandika wimbo. Halo? Mwaka 1940 James Scott aliandika wimbo. Na Mr. Scott aliandika wimbo miaka mingi baadaye, baada ya tukio lililomfanya kuyakumbuka maneno ya wimbo ule. Mwandishi huyu anasema miaka michache iliyopita alikuwa ameegemea pembeni ya kitanda cha rafiki yake Mr. Case aliyekuwa akikata roho. Na mwandishi wa wimbo huu anasema alimuuliza rafiki yake Mr. Case, unafikiri katika kukata roho kwako, katika kuweka hitimisho la maisha yako duniani, ni wapi ungetamani kwenda? Mr. Case, rafiki yake Mr. Coates, akamwambia, niende wapi ila kwa Bwana. Hello? Ndipo miaka michache baadaye, wakati Mr. Coates, James Coates akiandika wimbo Niende Wapi, akanakili maneno ya rafiki yake akisema, kwa hakika mara nyingi tumekimbia kwa madaktari tukipata magonjwa. Halo? Mara nyingi tumekimbia kwa rafiki na familia, ndugu wa karibu tukipata changamoto. Na yawezekana leo hii tuko ndani ya kanisa. Halo? Sababu kubwa ni kupata watakaotuzika. Maana tunajua kanisani kuna umoja, kanisani kuna ushirikiano. Nikipatwa na majanga, nina wanawake wenzangu kwenye kwaya, hawawezi wakaniacha. Yawezekana umekimbilia hapa, lakini sikia nikwambie, Mr. KS alipomjibu rafiki yake Mr. James, alimaanisha katika yote niliyoyapitia, imefika wakati daktari hana msaada kwangu. Halo? Imefika mahali rafiki hana msaada kwangu. Imefika mahali familia ambayo imekuwa mstari wa mbele kuwa karibu yangu haina msaada. Hata lile kanisa siwezi nikaenda kwalo, maana sasa ninakata roho. Na wala hata zile pesa nilizoweka benki kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye siwezi nikazikimbilia zinipe msaada. Na James Scott anaandika wimbo, tunaishi dunia ya dhambi, Sitaweza kamwe, niende wapi ila kwako. Wale wanaojibu kwa Kiingereza, where should I go? Imba wimbo huo. Niende wapi? Oh, niende wapi? Nipate pa kupumzika. Wako wapi rafiki? Wapi rafiki wa kuokoa? Niende wapi ila kwako? Habakuki 2:20 anasema ndani ya hekalu lake takatifu anapatikana nani? Bwana. Na ndiyo maana leo hii sote tumekuja paliko na pumziko. Haleluya. Na kama hamwamini, Mathayo 11:28 mpaka 30, Yesu anaita, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa, mnaosumbuka, maana penye pumziko ni wapi? Washiriki wa Shinyanga tuko pamoja? Hebu nione ambao wapo, wengine wameshaondoka. Aha. Njooni. Lakini bado Isaya 1:18 anasema haya sasa, hebu njooni. Nasoma, fuatana nami na mafungu haya manne. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka nini? Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko walituchukua mateka. Huko waliotuchukua mateka walitaka tufanyaje? Na waliotuonea walitaka furaha, wakisemaje?
Baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Nasi tukajibu tukawaambiaje?
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Funga Biblia yako. Niimbe nini? Tuimbe nini? Ni kweli tuko ugenini. Halo? Ni kweli tumeketishwa chini na ulimwengu. Ni kweli mambo hayaeleweki. Halo? Ni kweli ulimwengu leo uko bize, hata ibada hauzingatii, maana pesa ni changamoto. Na sasa waliotuchukua mateka, yani ulimwengu na taabu zake, bado unahitaji furaha kutoka kwetu, na wakati umetukalisha chini kama mateka. Halo? Na katika hali hiyo tumeingiwa na hofu, tumetundika vinubi, hatuna nguvu ya kuimba wala hatujui tuimbe nini. Halo? Hofu. Tunasahau kwamba katika Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na mstari wa 7, Mungu anasema mimi sijawapa nyinyi roho ya woga, lakini roho ya nini? Ya nguvu. Hata katika kukalishwa chini kama mateka, bado una uwezo wa kusimama na kuimba. Haleluya. Kanisa leo washiriki tumekuwa waoga hata kusema kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato. Hata wakati mwingine unaitwa kuimba. Nashukuru Mungu hizi kwaya zote zinashika maiki vizuri, zinaimba na nguvu. Haleluya. Niimbe nini? Katika hayo yote watesi wanahitaji furaha. Na fungu la 4 tunasema tutaimbaje wimbo wa Bwana? Tutalisemaje vizuri neno lake? Tutaingiaje ndani kwa kina kulitangaza neno lake wakati bado tupo mateka? Sikiliza, Zaburi hiyo Fungu linalofuata linasema, E Yerusalemu, fungu la 5, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Halo, ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Haleluya! Haijalishi, Bwana ametupa ahadi, asipokukumbuka wewe, asiponikumbuka mimi, sikiliza, ni sawasawa amesahau mkono wake wa wapi? Kwa wale ambao watu wako sawa, wanatumia mkono wa kuume wakati wote, ndio uko shapu kufanya mambo. Halo. Na Bwana anasema kama ni hivyo, atasahau mkono wake wa kuume. Niimbe nini? Bwana anahitaji tuimbe hata kama tumeketishwa kama mateka. Na ndipo fungu letu la maandiko matakatifu alilosoma mzee anasema, nitamwimbia Bwana maadamu ninafanyaje? Halo, kanisa, tuko pamoja. I will sing unto the Lord as long as I live. Ikiwa tu ninaishi, mimi nitaimba kwa ajili ya jina la nani? Na nitaimba nini? Nitaliimba pendo, nitaliimba pendo, nitamshangilia Mungu kwa kuwa niko hai. Haleluya. Kwa sababu tu ya uhai wangu yatosha mimi kunipatia nguvu ya kuimba.